Naam, mtazamaji wa Mixx Media, karibu katika chaneli yako pendwa ya Mixx Media ambayo inakupatia habari mbalimbali, habari za kitaifa na kimataifa na habari ambazo zilizoweza kujiri hivi punde na katika maeneo mbalimbali. Lakini nikukumbushe mtazamaji wa Mixx Media, usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Kuna neno ambalo chini hapo ya video limeandikwa subscribe, lakini bonyeza alama kengele ili uweze kupata habari pindi ambapo inapopostiwa katika chaneli yako pendwa ya Mixx Media. Bila kupoteza muda ni kuambie habari ya kwanza ambayo iliweza kujiri ni habari ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameahirisha tena sherehe za Muungano ambayo wakati wa maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar yakisubiriwa Aprili ya tarehe 26 mwaka huu, Rais Samia Suluhu Hassan ameahirisha sherehe za gwaride na badala yake ameelekeza kufanyika kwa shughuli za maendeleo katika ngazi za mikoa. Lakini pia hii ni mara ya pili ambayo tangia aziahirishe tangia Dr. Samia Suluhu Hassan awepo madarakani kufuatia sherehe hizo na kuelekeza zifanyike katika shughuli za kijamii, lakini katika shughuli hizo ikiwemo usafi wa mazingira. Lakini pia kuna taarifa hizo hizo zimetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokuwa akizindua ripoti ya pili ya machapisho ya sensa ya mgawanyo wa idadi ya watu kwa maeneo mbalimbali na kiutawala pia. Katika taarifa hizo ambazo zimeweza kutolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambapo walikuwepo katika ukumbi wa Dr. Mohamed Shein mkoani Kusini Unguja. Lakini wakati huo huo wa taarifa hizo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hakuzitaja kiasi cha fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya maadhimisho hayo wala mahali ambapo zitakazopelekwa. Lakini hata hivyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa maadhimisho hayo yataanza kufanyika Aprili 17 hadi siku ya kilele Aprili 26 mwaka huu. Lakini pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesisitiza kwamba shughuli zote za kimaendeleo ziendelee kutokana na uzinduzi wa mradi wa maendeleo sambamba na shughuli za kijamii hasa upandaji wa miti, uchangiaji damu, lakini pia usafi wa mazingira na mashindano ya michezo na uandishi wa insha kwa shule za msingi pamoja na sekondari.
Mnamo tarehe 26 mwezi huu wa 4 kwa mwaka huu 2023, nchi yetu inatarajia kuadhimisha sherehe za miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar inayojumuisha visiwa vya Pemba na Unguja. Muungano huu ulitiwa saini na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa awamu ya kwanza Tanganyika na Sheikh Abeid Amani Karume aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi mnamo tarehe 22 Aprili 1964 huku Zanzibar. Ndugu wananchi, kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maadhimisho ya sherehe za miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka huu wa 2023 yatafanyika katika ngazi ya mikoa kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi kwa kauli mbiu isemayo umoja na mshikamano ndiyo nguzo ya kukuza uchumi wetu.
Lakini pia tukiendelea katika habari ya pili kupitia hapa Mixx Media, nikukumbushe mtazamaji wa Mixx Media, kama unafuatilia habari hizi basi nikusihi bonyeza alama ya subscribe ama neno limeandikwa subscribe na alama ya kengele hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa ambazo zinazoweza kujiri kwako. Kuna taarifa nyingine ambayo ni ya pili hii, kwamba serikali yafungia mitandao inayochochea mapenzi ya jinsia moja. Taarifa hii imetokea huko Dodoma. Serikali imefungia tovuti 334 ikiwemo akaunti za Facebook 361, lakini akaunti za Instagram 12, Twitter akaunti 12 pia na vikoa akaunti 2456 ambazo zilizokuwa zikijihusisha na matangazo ya ukiukwaji wa maadili ikiwemo mapenzi ya jinsia moja. Kauli hiyo imetolewa bungeni siku ya Jumatano ya Aprili 17 ya mwaka 2023, Waziri wa Habari Mheshimiwa Nape Nnauye wakati akitoa nyongeza ya majibu ya mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Anatropia Theonest ambaye amehoji mkakati upi wa serikali kuhusu watu ambao wanahamasisha uvunjifu huo wa maadili. Hata hivyo, katika swali moja la nyongeza, Mheshimiwa Anatropia Theonest akiomba ni kwa nini sheria hizo zisipelekwe bungeni ili ziweze kufanywa maboresho kwa lengo la kuwashtaki wenye dalili za kujihusisha na vitendo hivyo, huku swali lake likijibiwa na naibu waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Pauline Gekul na kusema kuwa kwamba serikali ya Tanzania haitambui mapenzi ya jinsia moja na kwamba imekuwa ikipiga vitendo hivyo katika maeneo mengi, hasa kwamba mtu akikutwa na makosa ya aina hiyo basi huchukuliwa hatua ya kupewa adhabu ambayo ni kifungo cha maisha ama miaka 30 gerezani. Hata hivyo, naibu waziri amesema kwamba jukumu la kulinda maadili ya Tanzania si la serikali pekee, bali wananchi pia wana jukumu la kulinda maadili kwa ushirikiano pamoja.
Sasa naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anatropia Theonest kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya Tanzania haziruhusu mahusiano ya jinsia moja. Kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha sheria ya ndoa kinatafsiri ndoa ni mahusiano ya hiari kati ya mwanaume na mwanamke. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 154 cha sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 kinabainisha kuwa kufanya mapenzi kinyume na maumbile ya jinsia ni kosa la jinai ambalo adhabu yake ni kifungo cha maisha jela au kifungo kisichopungua miaka 30 jela.
Lakini tunafahamu kwamba tukielekea katika mbio za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, Mbowe amjibu Sanga mbio za urais, kwamba hii taarifa inasema kwamba baada ya kufuatia kauli ya mbunge wa Makambako Deo Sanga ya kuitaka Chadema kutosimamisha mgombea wa urais. Habari hii bana imetokea jijini Dodoma huko kufuatia kauli ya mbunge wa Makambako Mheshimiwa Deo Sanga ya kuitaka Chadema kutosimamisha ama kutomweka mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amesema kwamba watasimamisha wagombea wa ngazi zote kwa kuwa bado wanapambana na CCM ama Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini mbali na hapo, ombi la Chadema kutosimamisha mgombea wa urais kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025, Mheshimiwa Sanga pia alimuomba mbunge huyo ama Mbowe na chama chake kutoa msamaha kwa wabunge 19 wa viti maalum.
Mheshimiwa wa upinzani Mwenyekiti Mbowe ni lazima naye tumpongeze. Kwa nini nasema tumpongeze? Kwa namna maridhiano ambayo wameyafanya. Sasa Mbowe amekuwa naye, tunashiriki pamoja, tunaongea pamoja bila tatizo lolote. Ombi langu kwa Mbowe, kwa sababu anataka kuwafanyia maendeleo wa Tanzania na mama ameshafanya kazi kubwa, dunia inamuelewa. 2025 Mbowe tulia, mwachie mama.
Lakini kuna habari nyingine ambayo imeweza kutokea. Habari hii inamhusu mtu mmoja ambaye alikutwa na fuvu ama mafuvu ya binadamu na sehemu za siri tano za mwanadamu, huku ikisemekana ama inafahamika kwamba alifutiwa kesi. Habari hii imeweza kutokea jijini Dar es Salaam kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imefuta kesi ya kuna kumwachia huru mshtakiwa Salum Mkonja mwenye umri wa miaka 23 maarufu kama Emmanuel Mkonja ambaye alikuwa anakabiliwa na mashtaka 11 yakiwemo ya kukutwa na vipande viwili vya mafuvu ya kichwa cha binadamu, lakini pamoja alikutwa na sehemu za siri tano za mwanamke baada ya kesi hiyo kuhairishwa kwa zaidi ya mara tano bila kupatikana na ushahidi wowote ule. Uamuzi huo umetolewa siku ya Jumatano Aprili 17 mwaka huu 2023 na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Ramadhani Rugemalila wakati wa kesi hiyo ya uhujumu uchumi ya namba 32 ya mwaka 2022 iliposomwa kwa ajili ya kuendelea na ushahidi huo upande wa mashtaka. Mbali na hapo na kufuatia na mashtaka hayo, lakini mtuhumiwa huyo ameachiwa huru. Mshtakiwa huyo, mahakama imeamuru mshtakiwa huyo asikamatwe wala kufuatiliwa mpaka upande wa mashtaka utakapokamilisha vielelezo mahakamani hapo. Lakini kwa kumalizia habari ya leo kupitia Mixx Media, mtazamaji, na kusihi usisahau kubonyeza alama subscribe na kubonyeza alama kengele. Hapo kuna neno subscribe, bonyeza alafu gusa neno la kengele uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali. Habari hii inasema kiongozi wa upinzani Urusi ahukumiwa miaka 25 jela huko nchini Urusi, kwamba mahakama moja nchini Urusi siku ya Jumatatu imemhukumu kifungo cha miaka 25 gerezani jela huko. Huyu ni mwanasiasa ambaye ni upinzani wa nchini humo, anaitwa Vladimir Kara-Murza Jr bana. Habari hii inasema kwamba kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press, Vladimir Kara-Murza Jr ametiwa hatiani kwa makosa ya uhaini baada ya kupinga hadharani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Lakini Vladimir Kara-Murza Jr, mwanaharakati huyo wa kisiasa lakini pia ni mwandishi wa habari ambaye amenusurika majaribio mawili ya kuuawa kwa kupewa sumu, na anadai kwamba kuwa watawala wa Urusi anayopinga madai dhidi yake, na ameyataja sababu na adhabu ya msimamo wake wa kumkabili Rais Vladimir Putin. Lakini pia makundi ya haki za binadamu na serikali za magharibi zimelaani vikali hukumu dhidi ya mwanasiasa huyo na kuzitaka mamlaka za Urusi kumwachia huru Vladimir Kara-Murza Jr. Lakini pia shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limetangaza kuwa kwamba mwanaharakati huyo ama kifungo hicho ni mfungwa wa siasa. Na mtazamaji wa Mixx Media, na kusihi endelea kufuatilia habari mbalimbali ambazo zitakazokujia kwako, lakini usisahau kubonyeza alama subscribe kupata habari mbalimbali ambazo zinazojiri.